Aya, tumekuja tena. Mimi hapa ninaitwa Brain Mambo, ama ukipenda ni mwalimu wa neno la Mungu. Niko na channel pale YouTube inaitwa Mambo TV. Ukiingia pale tutaweza kuelewana swari kabisa. Hapa ninaye kijana mwenye umri wa miaka 20 kwenda juu hivi. Leo nimewaletea huyu kijana kama ushahidi ulio hai kwamba mtu anaweza kuishi bila kutumia madawa. Huyu kijana hapa ako na miaka kwenda 20 na juu, hajawahi kupokea chanjo tangu akiwa mdogo, eh. Huyu kijana huyu hajawahi kulazwa hospitali, hajawahi kudeworm, ile mtu anaendanga anakunywa ndawa sijui ya minyoo. Huyu damu yake ijui magonjwa, yaani magonjwa inayoingia katika mwili wake inatoka katika jina la Yesu, lakini sio kwa madawa, sio kwa maralazini bana, sio kwa kutibiwa, sio kwenda kumtolea mtu nguo. Msichana wa jana anaingia pale, wewe unaenda unamtolea nguo, anakupiga kitu huku nyuma. Kwa hivyo huyu ni ushahidi ulio hai kwamba kijana amekuwa amefikisha miaka 20 na kwenda juu na hajatumia madawa. Kwa hivyo sisi tunaposema kwamba tunaishi bila kutumia madawa, basi tunaongea kitu ambayo tumejaribu na tukakiona. Kwa hivyo mimi hapa leo, huyu anaitwa Joel, amechomokea Ukamba ni wa Kitui pale Kitui Mwingi, na amekuwa rafiki wangu kwa muda sasa. Ni mshirika katika kanisa la Mungu, tunashiriki naye na atumiangi madawa. Ama wewe unajificha unaenda kutumia? Huyu atumii madawa, atumii kileo, wanawake ah. Huyu kijana huyu ni mshirika na mfuasi wa Kristo duniani, ni mwanaharakati katika neno la Mungu, anatetea imani kufa kupona. Ndio. Kwa hivyo ndio tunataka kuwatangazia sasa wale ambao hawajafikiwa na neema ya Kristo kwamba msiongope, maana neno la Mungu lasema kuna hukumu kubwa ambayo itakuwapata walimwengu kwa sababu ya kuongopa, kwa sababu ya kuongopa neno la Mungu. Unauliza sasa, mimi nikiwa mshirika wa katika hiyo kanisa, si nitaenda nivunjike mguu, oh, sijui nini, nigojeke? Hakuna kitu cha namna hiyo. Pai kindu kya muthemba usu kikaũkwata ndukagere na narene keka ngũthomee maandiko. Wacha niwasomee neno la Mungu, wacha niwasomee neno la Mungu tujue kama watu wanafaa waongope. Watu ambao wanaongopa wanapelekwa wapi? Iko hapa Ufunuo 21:8 inasema, mbali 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 waoga na wasioamini na wachukizao na wauaji na wazinzi na wachawi na hao waabuduo sanamu na waongo wote, sehemu yao ni katika lile ziwa liwakalo moto wa kiberiti. Hii ndiyo mauti ya pili. Kwa hivyo huyu kijana kwa kumwamini Kristo na kuweka matumaini ndani ya Kristo ameepuka kuingia katika ziwa la moto. Ile katika lugha ya Kiarabu tunasema ni finali jehanamu, hii ni ndilafia abadan. Yaani mtu huyo atateseka na kuugua na kuteseka katika moto wa jehanamu milele. Kwa hivyo nakupa tahadhari leo, nakupa tahadhari leo, mfuatiliaji wangu, ujipe nafasi ya kumfuata Kristo na utaponea. Tuseme.